Oi, karibu katika huu hapa mzigo wa kuitwa Love in a Showroom. Huu mzigo unamhusu huyu hapo mwamba wa kuitwa Femi. Sasa huyu hapa mchizi ametokea sana kumuelewa huyu hapa bidada wa kuitwa Sharon. Sasa huyu bidada wa kuitwa Sharon, yeye ni moja kati ya bosi kutoka katika hii hapa showroom, na mwamba mazingira yake hayaeleweki kabisa. Sasa ungana nami kuanzia mwanzo mpaka tamati mwa hii simulizi bila kusahau kusubscribe. Mimi naitwa Kipaso JR. Movie inaanza kwa kutuonyesha huyu hapa mwamba wa kuitwa Femi. Mwamba ni mwamba fulani hivyo wa kawaida ambaye amekuwa hapo akifanya mitikasi yake ya kawaida hapo mjini. Yaani mwamba huyu mshikaji amekuwa akifanya kazi ya kufanya delivery ya mizigo tofauti tofauti kwenda kwa wateja wake. Sasa leo hii hapa huyu hapa mwamba kuitwa Femi alikuwa ameleta mzigo kwenye mazingira haya hapa ya showroom, ambapo ni mazingira fulani hivi ambapo watu walikuwa wakiuza furniture pamoja na vitu mbalimbali humu ndani. Sasa huyu mshikaji wakati anashangaa na kusubiri malipo yake, ghafla akamuona huyu hapa bidada kuitwa Sharon akiwa anashangaa shangaa hapa. Sasa huyu hapa mwamba alisahau kila kitu ambacho kilimleta hapa. Mwamba akabidi kuweza kumshangaa huyu hapa bidada kuitwa Sharon katika haya hapa mazingira. Sasa huyu mwamba anakuja kushtuka na kugundua kwamba kuna vitu anapaswa kuweza kuvimalizia. Kisha basi mchizi akabidi kuweza kuingia zake toi namna hiyo. Tunaleta upande huu hapa kwa huyu hapa bidada kuitwa Sharon. Sasa huyu hapa Sharon alikuwa na huyu hapa rafiki yake wa kuitwa Fei. Sasa wote hawa ni wamiliki wa hii hapa showroom katika mitaa hii hapa. Basi wawili hawa hapa walikuwa wakipiga story hapa juu ya mahusiano yao. Sasa kwa upande wa huyu hapa bidada kuitwa Fei, yeye anasema ya kwamba mahusiano kwake yalikuwa hovyo sana. Sasa hata huyu bidada kuitwa Sharon naye pia anasema ya kwamba si nzuri naye pia hali ya mahusiano kwa upande wake. Sasa tunatupa kwa huyu hapa mwamba wa kuitwa Femi. Mwamba bado hajamaliza mitikasi yake, na leo hii huyu hapa mwamba ameonekana akiwa na mitikasi mingi sana na migumu. Sasa huyu hapa mwamba yuko hapa anajisaidia. Mwisho wa siku huyu mshikaji akabidi kuweza kusinzia hapa hapa, na kisha huyu mchizi anaota. Sasa huyu hapa mwamba wakati anaota anamuota moja kwa moja huyu hapa bidada wa kuitwa Sharon, ambaye huyu hapa mshikaji mwanzoni tu aliweza kumtia machoni huyu hapa bidada wa kuitwa Sharon. Sasa mara ghafla kwenye ndoto ya mshikaji tunamuona huyu hapa bidada wa kuitwa Sharon akiwa anatoa maniaje kwa huyu hapa mwamba, na mwamba anashtuka sana na kushangaa aisee. Sasa sini na hama tunamuona huyu hapa Sharon pamoja na shoga yake kuitwa Fei. Fei alikuwa ameitwa na boyfriend wake, hivyo basi akabidi aweze kuchomoka katika hayo mazingira ya showroom na kwenda kumsikiliza, na hapa anamwacha huyu hapa bidada kuitwa Sharon ili amalize kazi zake. Sasa huyu bidada kuitwa Sharon alikaa sana hapa, mwisho siku akachoka na mwisho akalala hapa mitaa hiyo. Sasa huku huyu hapa mlinzi wa mitaa hii ya showroom akabidi kuweza kufunga mlango akiamini ya kwamba hakuna mtu humu ndani. Huyu mlinzi mara baada ya kuweza kufunga mlango, mwamba moja kwa moja akabidi kwenda zake baa, na mchizi alipofika huku akakutana na hawa watu. Machizi wakabidi kuweza kumpa bia huyu hapa mlinzi. Sasa hawa machizi tunagundua ya kwamba ni wezi, na hapa walimpatia huyu hapa mshikaji bia, na mchizi akaanza kulopoka siri zote za humu ndani, ambapo huyu hapa mshikaji alikopa akilinda humu. Huyu mwamba huwezi amini alilopoka kila kitu ambacho kinahusu kwenye ile pale showroom ambaye mshikaji alikopa akilinda huko. Tunatupa upande huu hapa kwa huyu hapa bidada kuitwa Sharon. Sasa huyu hapa bidada alilala, mwisho siku akabidi kuweza kuota mazingira haya hapa. Sasa hapa huyu bidada anaota kuna mtu anampenda sana na anataka kumchumbia. Sasa kwenye hii hapa ndoto ya huyu hapa bidada tunagundua ya kwamba mtu ambaye anamuota ni yule mwamba kuitwa Femi. Sasa upande huu hapa huyu mwamba kuitwa Femi alikopa ameshaamka, na hapa amekopa akijisnap snap na kujichukua mapicha picha kwa sababu ni mazingira ambayo yanapendeza sana. Hivyo basi huyu mwamba mara baada ya kuweza kupaona maeneo haya ni mazuri sana, akabidi kuweza kujichukua picha hapa na kuanza kujiongelesha ongelesha mazingira haya hapa. Sasa hichi kitu kilimshtua sana huyu hapa bidada kuitwa Sharon, na hapa huyu bidada akahisi ya kwamba maeneo haya kuna hatari, kwani kuna mwizi ambaye ameingia katika hapa mazingira bila kujua ya kwamba yule mwamba kuitwa Femi ambaye alikopa akimuota yuko katika haya mazingira. Sasa hichi kitu kikamfanya huyu hapa mwanadada kuitwa Sharon kuweza kubeba hichi hapa kitu kwa ajili ya kujihami kwa huyu hapa mshikaji ambaye anaonekana yuko mitaa hii hapa na yeye mwenyewe hajui ni nani. Kisha basi huyu hapa bidada akabidi kuweza kumlapua huyu hapa mwamba, na mwamba akashangaa ya kwamba hii ni nini tena hiki. Basi huyu bidada akabidi kuweza kumshika huyu hapa mwamba na kuzani ya kwamba mchizi ni mwizi. Mwamba akabidi kuweza kujitetea sana na kusema ya kwamba ngoja nikuelekeze, ngoja nikuelekeze. Kisha wakasukumana na wakawa wameangukiana katika haya mazingira. Mwisho wa siku huyu mshikaji akabidi kuweza kusema ya kwamba mimi nilileta mizigo kwenye hii hapa mitaa, na hapa nilipoingia nikabidi kuweza kuingia toilet na huko nikapitiwa na usingizi. Mwisho wa siku wawili hawa wakabidi kuweza kupiga stori na kisha wakaanza kushangaa sana, inawezekanaje wote tumekutana humu ndani na tukasinzia mitaa hii kisha tukaota ndoto za aina moja. Ikumbukwe ya kwamba huyo hapa mwamba mara baada ya kuweza kulala pale toi aliweza kumuota huyo hapa bibi wa kuitwa Sharon, na huyo hapa bidada wa kuitwa Sharon mara baada ya kuwa ameweza kulala pale aliweza kumuota huyo hapa mwamba kuitwa Femi. Kisha mwamba akapigwa teke namna hii hapa. Huyu mchumba akabidi kuweza kumwambia kwamba kwa nini tuote vitu kama hivi maeneo haya hapa bwana. Mwisho siku wawili hao wakabidi kuweza kutafuta namna ya kuweza kutoka katika hayo mazingira, na hapo anabidi kuweza kukuta ya kwamba maeneo haya yamefungwa na yule mlinzi, na akawa ametilia na loki kabisa katika mazingira haya hapa. Sasa wawili hawa waliweza kupambana, wamepambana, mwisho siku akagundua ya kwamba mlango haufunguki, na wawili hawa wakaanza kupiga stori tena. Hapa ndipo ambapo tunajua ya kwamba wawili hawa waliwahi kusoma pamoja shule ya msingi kipindi hiko, lakini kipindi hicho mambo fulani hivi aliweza kutengana, na wawili hao walipogundua hili walifurahi sana kukumbushana moment fulani hivi za zamani.
Sharon bwana, I know you. Ikawa hivyo bwana. Basi kumbe huyu mwamba alikopa akiitwa Tochi enzi hizo, na mwamba akabadilisha jina na akawa anaitwa Femi, na hii ni kutokana na matatizo mbalimbali ya kuweza kuchafuliwa jina lake. Hivyo mwamba akaona bora abadilishe jina na kisha akaanza kujiita Femi. Na hapa ndipo ambapo tunaambiwa huyu mwamba aliamua kuishi maisha yake mara baada ya huyu mwamba baba yake pamoja na mama yake kuweza kufariki. Hivyo basi huyu mwamba alikuwepo akijilea mwenyewe hapa mpaka wakati huu, akifanya kazi zake mwenyewe za kuweza kusambaza sambaza mizigo katika hayo hapo mazingira. Sasa huyu mwamba darasani alikopo vizuri sana, lakini mambo yalivyokuja kuchanganyikana, hivyo ndo maana mwamba tunamuona akiwa hana kazi kabisa ya maana, na mwamba akawa anachanganyika kwa ajili ya kuweza kufanya delivery mbalimbali kwenye hizi street hapa. Stori zikaendelea, mwisho siku zikaja zikakatishwa na wale washikaji ambao walimlewesha yule mlinzi, na washikaji wakawa wamekuja hapa mazingira haya hapa kwa ajili ya kuja kuiba hapa. Sasa kwa kuwa washikaji walikuwa wameshaweza kufanikiwa kuweza kumrubuni yule mlinzi, mwisho siku akabidi kuweza kupewa hadi funguo. Basi bwana, wakabidi kuweza kufungua mazingira haya hapa, na kisha washikaji wakawa wanaingia mazingira hayo hapo. Lakini huyo hapa mshikaji wa kuitwa Femi pamoja na huyo hapa mwanadada wa kuitwa Sharon wakawa wamejichimbia katika maeneo haya hapa, wakawa wanashangaa hawa washikaji vipi tena? Sasa wawili hawa wakawa wanawaza sana na kuwazua ni namna gani ambavyo wanaweza kuwazuia washikaji ambao wameingia kwenye haya mazingira ili kusudi kuweza kuwakamata, lakini kuweza kuhakikisha ya kwamba hawafanyi kitu chochote kibaya humu ndani ya showroom. Basi bwana, huyo mwamba wa kuitwa Femi akapata wazo na kumwambia ya kwamba anabidi kuweza kutumia vitu ambavyo vimo humu humu ndani. Mwisho siku akabidi kuweza kutengeneza mazingira fulani hivi ya kulewesha. Mwisho siku washikaji watakapoingia kwenye maeneo hayo ambayo wanaamini ya kwamba kuna pesa, hapa ndipo ambapo wataamua kuweza kusinzia hapo kwa kulevya na hii hapa dawa ambayo wao wameamua kuiweka. Basi bwana, wawili hao akabidi kuweza kufanya huo mpango. Uweze amini, Femi na Sharon wakabidi kuweza kufanya hivi hivi na washikaji wakaingia katika mtego wao. Kweli bwana, washikaji wakaanguka katika hayo mazingira. Sasa huyu bidada kuitwa Sharon akabidi kuweza kumuuliza mshikaji wa kuitwa Femi, sasa tumeshawaangusha hawa washikaji, tunafanyaje? Kisha huyu bidada akabidi kuweza kumwambia ya kwamba panabidi kuweza kupamba pamba na kumwambia ya kwamba kuna bidada ambaye ni rafiki yake atakuja hapa kwa ajili ya kuweza kumpropose mtu wake hapa. Hivyo basi muda si mrefu atakuja hapa na anatakiwa apakute pamelembwa vibaya mno, na yote ni kwa sababu hii sehemu ilikopo ni ya kuvutia sana. Hivyo basi wakabidi kuweza kupamba pamba. Mwisho siku akaweka mazingira vizuri na hawa watu pia wakawapamba, uwezi amini hapa. Mwisho siku akabidi kuweza kumaliza mapema shughuli hiyo hapo, na kwa kuwa alikuwa na muda wa kutosha akabidi kuweza kuwapigia polisi ili kusudi kuja kuwachukua hawa wezi katika hayo maeneo. Basi bwana, yule bidada ambaye alikuwa anapaswa kuweza kufika hapa alifika hapa na kushangaa kwamba mbona watu ni wengi sana. Mwisho siku boyfriend wake naye pia akaja hapa na surprise za kutosha. Mwisho siku akabidi kuweza kumpropose hapa na kisha akamuoa huyo hapa bidada. Polisi nayo akaweza kufika katika hayo hapa maeneo na kisha kuwachukua hawa hapa wezi na kusema ya kwamba tunashukuru bwana kwa kuweza kutusaidia kupiga piga makofi hapa kwenye hii hapa ndoa yetu. Tunagundua ya kwamba huyo hapa mshikaji wa kuitwa Femi alifanikiwa kuweza kuokoa vitu vingi kutoka kwenye hii hapa showroom. Basi bwana, huyo hapa bidada kuitwa Sharon pamoja na rafiki yake wakabidi kuweza kumpa kazi huyo hapa mshikaji ya kuwa kama mtu ambaye atakuwa akifanya delivery ya mizigo na vitu mbalimbali ambavyo vinapatikana kwenye hii hapa showroom, na mshahara huyo hapa mwamba ukaongezeka na ukawa mkubwa vibaya mno. Yani mwamba alikuwa amepata shavu hapa. Mwamba kwa upande wake aliweza kufurahi sana kwa hili hapa shavu ambalo amelipata kutoka kwa huyo hapa bidada wa kuitwa Sharon, yani kama zali la mentali hivi. Hivyo basi muunganiko kati ya Femi pamoja na huyo hapa Sharon uliendelea kuwa mkubwa zaidi kwa wawili hawa, akawa wanapendana vibaya mno. So wakati mwamba anaondoka kwenye hao mazingira akaaga, na wakati anaaga akapigwa busu fulani hivi. Ili busu bwana lilimchanganya sana mchizi. Mshikaji akawa na design fulani hivi kama kadaka wenge mara baada ya kuweza kulipata hili hapa kisi kutoka kwa huyo hapa mrembo. Na mwamba uweze amini, siku nzima hakuhitaji kabisa kuweza kunawa uso, muda wote anashikashika tu shavu, bwana, hii bahati, hii bahati. Mwisho siku maisha kati ya huyo hapa mshikaji wa kuitwa Femi pamoja na huyo hapa mwanadada wa kuitwa Sharon yakawa yanaenda vizuri sana, na huyo hapa mshikaji maisha yake yeye pamoja na mabosi wake wote wawili yaliendelea kuwa mazuri zaidi, na hii ni mara baada ya huyo hapa mshikaji wa kuitwa Femi kuweza kuanza kudeti na huyo hapa bosi wake mmoja wa kuitwa Sharon hapa. Mwamba friji lake likawa ligandishi kabisa, yani kila anapopita anabidi kuweza kutangaza na kuvimba namna hiyo juu ya yeye kuweza kutoka na huyo hapa mwanadada wa kuitwa Sharon. Basi mwisho siku huyo hapa mwamba akabidi kuweza kumwambia huyo hapa mama ambaye alikuwa anauzauza vitu hapa na kumwambia kwamba oya, acha niende zangu. Mwisho siku akabidi kuweza kumwambia bakini na hilo busu, akaondoka namna hiyo hapo mara baada ya huyo hapa Sharon kuweza kumpitia huyo hapa mwamba kuitwa Femi. Furaha kati ya wawili hao, kati ya Femi pamoja na huyo hapa mwanadada kuitwa Sharon iliendelea kuwa kubwa zaidi kati yao, na huwezi amini walikutana tu kwenye showroom. Mwamba alienda zake kukata gogo na kusinzia huko, na huyu bidada naye pia kwa sababu ya mchoko aliweza kusinzia sehemu fulani hivi. Mwisho siku wawili hao wakawa wamekutana, na mwisho siku mpaka Leo wawili hawa wameweza kutengeneza bondi kubwa na wawili hawa ni wapenzi, na uwezi amini wawili hawa mpaka sasa wanadate, yani mtu na bosi wake, katika mazingira ambayo hata wao wenyewe hawakuamini ya kwamba wanakutana. Au wewe sasa, mara baada ya kuweza kukisikia hichi hapa kisa cha huyu hapa mshikaji wa kuitwa Femi pamoja na mwanadada wa kuitwa Sharon, umepata taswira gani juu ya neno mapenzi? Sasa drop comment yako hapo chini pia, na huu ndo kwa mwisho huu hapa mzigo wa kuitwa Love in the Showroom. So usiache kucomment, kulike pamoja na kusubscribe. Mimi naitwa Kipaso JR bwana, oi.